Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. By the way, wengi tulisubiri sana kuhusiana na je, Aunty Ezekiel atatoka, atazungumza kuhusiana na tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea pia katika mitandao ya kijamii. Sasa Aunty Ezekiel hatimaye ameamua kuvunja ukimya kuhusiana na yeye pamoja na tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea mtaani, na kitu ambacho naweza nikakwambia tu sasa hivi ni kwamba Aunty Ezekiel ametoka na kuzungumza na timu ya waandishi wa habari na kuzungumza pia kuhusiana na ujio wa reality TV show ya kwake mpya ambayo imepewa jina la Mama Kijacho, Tabasamu kwa kila mjamzito. By the way, reality show hii kutokea kwa Aunty Ezekiel inakuja ikiwa atashirikiana pia na Swahili Flix na ni mpya kabisa kutokea kwa Aunty Ezekiel, na itakuwa inahusu masuala mazima ya uzazi kama tunavyoona jina ilivyopewa hapo ya kwamba ni Mama Kijacho, Tabasamu kwa kila mjamzito. Na kupitia reality TV show ya kwake hii atazungumza mengi kuhusiana na ujauzito wake, kuhusiana na nani pia muhusika wa ujauzito huo, kuhusiana na je, mtoto ambaye yupo tumboni ni wa kike ni wa kiume, mambo mengi pia kuhusiana na hilo amesema kwamba atayazungumza kupitia reality TV show yake hiyo ambayo inatarajiwa kuja. By the way, inaonyesha kwamba pia biashara ya maudhui au content inazidi kuwa na nguvu zaidi nchini Tanzania, kwa sababu tunaona pia wasanii mbalimbali pia wakiwekeza katika reality TV show mbalimbali. Tuliona kwa Wema Sepetu, tukaona kwa Irene Uwoya na bado tunaendelea pia kuona kwa Aunty Ezekiel. Lakini pia Aunty Ezekiel amezungumza pia kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Kitu ambacho amezungumza baada ya kuulizwa pia na waandishi wa habari ni kuhusiana na taarifa za yeye pamoja na Kusa ambazo zilikuwa zinaendelea pia mtandaoni, na Aunty Ezekiel amekanusha tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na Kusa, na kusisitiza ya kwamba mahusiano yake na Kusa ni ya mtu na mdogo wake au mtu na dada yake, na kusema kwamba haiwezi ikatokea pia yeye kuwa na mahusiano na Kusa. By the way, pia amezungumza kuhusiana na Shamsa Ford na kusema kwamba Shamsa alichokizungumza amekizungumza, na by the way majibu aliyotoa ni kwamba yeye pamoja na Kusa hawako katika mahusiano, na uhusiano wake yeye pamoja na Moze haukuwa uhusiano wa kitoto, kwa sababu kama Moze angekuwa mtoto basi asingemzalia mtoto. Kwa hiyo anaona ya kwamba Moze alikuwa anajielewa na waliingia katika mahusiano wakiwa wanajielewa, ndio maana pia wakapata zawadi ya kubarikiwa mtoto. By the way, hayo ni kwa uchache tu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Aunty Ezekiel katika mkutano na waandishi wa habari, na kikubwa ni kwamba ndo hivyo, anakuja na reality TV show ya kwake ambayo imepewa jina la Mama Kijacho, Tabasamu kwa kila mjamzito. Endelea kuwa nasi for the more detail and more information kuhusiana na reality show hiyo itaanza kuruka lini na mambo mengineyo mengi pia kuhusiana na Aunty Ezekiel. Hii ni Eugene_TZ, mimi naitwa Eugene Peter.